Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala wajawazna bibani israila al-bahra faatba'ahum fir'aunu wa junudahu faatba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana, ama leo nakuletea fasiri ya njozi ya mtu aliyezama. Tunasema gharqu fil manami, kuzama. Subhanallah, unaota unazama, unatapatapa, kufa sasa, unaenda kufa yani, pengine au pengine unazama kabisa chini ya kina cha bahari huko na unatafuta msaada, pengine hata hupate. Umezama kwenye kina cha mto, kina cha ziwa, popote pale, yani kisimani. Cha msingi tunachozungumzia ni kuzama, haijalishi ni kisimani, ni baharini, ni ziwani, ni mtoni, lakini tunasema huyu amezama na anahofiwa kufa. Hiyo ndio tunachozungumzia. Sasa tunazungumzia gharqu fil manami. Nianze na nukta ya kwanza inayosema kwamba tendo la kuzama unapokuwa katika njozi inajulisha ya kwamba haya yafuatayo, kwamba utapatwa na msiba mkubwa au unapata misiba mikubwa sana, na misiba hiyo itakuwa ni mingi sana, itafululiza katika maisha yako na vifo vingi vitatokea kwa kuzama. Yani utapata taarifa nyingi, aidha ni kwa ndugu zako au katika jamii unayoishi nayo au katika mji unayoishi nayo. Utapata taarifa za vifo vingi sana vitatokea kwa watu wako wa karibu au kwa watu wa kijiji au wa mji ambao unawafahamu na usiowafahamu, lakini taarifa zile zitakufikia. Hiyo ndiyo taarifa ya njozi hiyo, nukta ya kwanza inakuelezea. Lakini pia maana yake ya pili tunasema huna radhi na Mwenyezi Mungu kama anavyosema Allah tabaraka wa taala. Ukiota umezama, maana yake ya pili huna radhi na Allah tabaraka wa taala. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, Suratu Nuhu aya ya 25, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, mimma khati'atihim ghuriqu faudkhilu an-nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Anasema kutokana na makosa yenu mtapatwa na tufani. Kutokana na makosa yenu mtapatwa na tufani. Tufani ni ule mchafuko wa bahari na kuja ile gharika yake, na hatimaye watu kuzamishwa katika bahari na kufilia mbali. Kwa hiyo na siku ya Kiyama mtaingizwa katika moto wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na wala hamtopata wa kukunusuruni zaidi yake. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Tunasema mtu anapolala, mtu mpigaji wa haki, mtu mpingaji wa haki, mtu mpingaji wa haki ya Allah tabaraka wa taala akiota kuwa anazama kwenye maji, yani amezama kwenye maji, basi njozi hiyo, huyo mpingaji wa mambo ya Mwenyezi Mungu, njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba mtu huyo ataenda kusilimu au anatarajiwa kusilimu. Mpingaji au kwa Kiswahili kifupi tunasema kafiri, akiota amezama, basi maana yake huyo ni mtarajiwa kwenda kusilimu. Kwa mujibu ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Suratu Yunus aya ya 90, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wajawazna bibani israila albahra faatba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu algharqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin.
Maana ya maneno haya Mwenyezi Mungu nasema wajawazna bibani Israil, kwamba Mwenyezi Mungu akawavusha Bani Israel katika bahari Faatba'ahum Firaunu, naye Firauni akawafuata katika ule uvuko wanaovuka wale Bani Israil. Firauni akawafuata wajunuda na pamoja na wale majeshi yake kwa lengo la kutaka kuangamiza, kuwaua na kadhalika. Kwa hiyo anasema hata idha adrakahu al-gharq, Firauni huyu na majeshi yake mpaka walipofikiwa kutaka kuzama katika bahari ile, qal Firaun akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, akasema nimeamini kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa ni yule ambaye aliaminiwa na Musa na watu wake. Maana yake kifupi chake tunasema anatoa shahada, huyu alikuwa akitoa shahada, anasema wa ana minal muslimin, na mimi kuanzia sasa ni katika Waislamu. Kwa hiyo tunasema iko katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama kwenye maji kisha akaanza kupiga mbizi ndani ya maji, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba rais, sultan, waziri au kiongozi yoyote anayekuongozeni atahiliki. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama kwenye maji kisha akaanza kupiga mbizi ndani ya maji na kisha anaibuka juu ya maji, kisha anapiga tena mbizi ndani ya maji, kisha anaibuka tena juu ya maji, ikawa katika hali ya kuwa anatikisa mikono yake na miguu yake huku na kule, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata utajiri na utapata utawala kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya tano ya njozi ya mtu kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama katika maji kisha akajikuta kaokoka au akaokoka na hakuweza kuzama tena, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unatakiwa umrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea dini yako na shikamana na dini yako na shikamana na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maana yake umenusurika kufa hivyo tena, sasa urudi tena kwenye maasi. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota unazama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama majini kisha akafa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Ukajiota kwamba umezama usingizi, umezama kwenye maji alafu ukajiona kwamba ndio umekufa sasa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba adui zako wanakufanyia vitimbi vikubwa sana, hasadi, vijicho, majini na uchawi vitakuzonga maishani mwako katika siku za usoni. Ikhwani, ndugu zangu, niishie katika nukta hii ya sita ya njozi ya kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Lakini nipende kukuambia kwamba njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuelezea maisha yako mazima tokea ulipotoka, ulipo na unapokwenda. Lakini pia njozi yako ni bishara yako, kwa sababu njozi inakuja kubashiria yale mazuri ambayo unatarajiwa kuja kuyapata na nini uyafanye ili uweze kupata mazuri hayo. Lakini pia njozi ni nidhari kwako, inakuja kukuhofisha yale ambayo mabaya yangeweza kuja kukupata, ni namna gani uweze kujinusuru na mabaya hayo. Kwa hiyo usikubali kuitelekeza njozi yako, usikubali kuiacha njozi yako, usikubali kuitupa njozi yako. Utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kabla sijakuaga, nipende kuambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja. Kisha itakuja alama ya kengele na hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Niseme dumtum fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.